Mbele yashapea hapa hadi mpande na michicha hapa, Mungu akijali. Iwa vivi vyote nataka, lakini hapa lazima mpande na michicha hapa. Kwa sababu hapa kwa sijapanda na michicha hapa itakuwa haviwi. Hapo lazima mpande na michicha hapa. Ah, na maji yashakuwa mengi. Vipi? Haya. Ah, ilipanga saha lipati. Hey. Lile linatokea wapi? Ah, watoto wote washalifuja lile. Hii miche ngai. Huyu alinibea miche hii. Alifanya vizuri sana. Ilipanga hata kupoa bure, kesho silitaki tena kulichukua. Nishachoka.
Haina. Haina she. Wengengezana huku ukapata mpaka vizuri sana huku. Wewe mbona wewe mwana mkaidi rafiki yangu aloe? Wewe mpaka huu mwembe huu mwembe. Na usho habari kwa kujaika bomba hapa, hii bomba hii. Ushasikia hii? Mwisho habari hapa sasa mpaka hapa usinilimia hapa wewe.
Kwani umu mote mwako wewe?
Eh?
Mote umu wewe mwako?
Huyu mwana ni mule.
Ah. Mbwiza sikiliza wewe, kila siku hufahamu. Huu mpaka wako wewe hewenza huku. Hebu tizama ule mjiti.
Haina she.
Wewe tizama ule mjiti ule. Ule mjiti ule ndo mpaka ule. Haya, angalia na huku. Angalia na ile pembele pale. Ile pale wewe pima mwenyewe, hebu kachukue kamba. Chukua kamba.
Hiyo wewe ramani yako hiyo. Hiyo wewe ramani yako kile pale.
Chukua kamba. Wewe utizame ule mjiti. Wewe ukishatizama ule mjiti, tizama na hii inayopita. Wewe kukika anambia huu mwembe ndo mpaka. Kwani mimi kushanifanya ni ndevi? Sijui. Wewe hii ni ardhi tu ndugu yangu, hii ni ardhi.
Haina she, nisikilize.
Ah, usikilize dani.
Nisikilize vizuri nikwambie. Mimi ni swali sikubali.
Usinichanganye mimi sasa hivi nina kazi zangu.
Sikiliza, haina shehe.
Na juzi
Hapa hamna kukata. Hamna sasa kukata tena hapa.
Mbweze sikiliza. Tusitaki uziana uhuni. Mimi muhuni kukushinda wewe. Mimi za muhuni kukushinda wewe.
Kwa sababu hiyo panga usio.
Eh, ha subiri.
Eh?
Subiri. Tena nzoea zoea hivyo hivyo. Mimi nishakwambia mimi muhuni kukushinda wewe. Kushaona mjiti? Wewe kushaona mpaka?
Ujiti upi haina shehe bwana, usitoka mzulumu bwana.
Huu si mpaka. Mimi nakwambia tena huu si mpaka.
Ujiti sio hapo paka.
Huu si mpaka. Mpaka ni ule mti ule kule.
Ule si mpaka ule bwana huyu mwenye ameanu shamba.
Ule mti ule ndio mpaka. Na kwa
Ule jitupa zamani ule.
upi?
Utafahamu ule. Wewe mwana umenunua mwisho shamba.
Akakwambia vipi? Hey, wewe mbweza haswa huoni.
Ushaona kujaje? Usitoka hamsi bwana hapa mia.
Wewe mbweza huoni, huwezi ukanikoseza madaraka wewe. Hata ukasikiaje? Mimi nishakwambia, wewe sema uchoke upa.
Unang'ang'ania ardhi. Wewe unategemea ardhi rafiki yangu. Unataka maisha.
Sawa, ardhi ndio nozi wa mie.
Maisha gani hayo wewe?
Ardhi mimi ndio nozi wa.
Tunaojua ni ardhi.
Mtizame. Wewe tu wenyewe unagomba alafu aja hapa hapo ukichota maji.
Unachota maji shote basi pale hapo.
Ah.
Hamisi tu bwana leo mambo.
Mimi nishakwambia hapa husubutu toka sikiaje?
Yesu kutoka ni wewe.
Nishakwambia. Wewe tizama mipaka yako Messi.
Wewe wewe mimi angalia.
Tizama mipaka yako mbwiza.
Mie wewe hunijue.
Sio mimi unizulumu, mimi sikuzulumu wewe. Hata kwa sikiaje?
Oh. Bombana kulika kipayaji. Na mwenye hunijue.
Ah, pumbavu gani hapa? Kwani mimi kusikia mimi naweza kukudhulumu?
Wewe ni kwani wasema wewe kusema kitu wewe.
Mimi sikudhulumu wewe, mimi sikudhulumu. Mimi najua hakika mpaka wangu mimi huu.
Wewe mpaka wangu ni mpaka wangu hapa mie.
Ushasikia? Hapo nimeshapanda matembele hayo na kesho kutwa napanda mingine.
Wewe njoo pande, njoo pande, njoo pande.
Usinisumbue hapa. Nishakwambia.
Wallahi mimi pande kusikiliza.
Usinisumbue. Husubutu kutoka nganishwa na nani?
Wasema vipi?
Nishakwambia husubutu, husubutu, husubutu.
Wasema unaona pande hakuna kuogopa mie.
Sasa kwa huogopi njoo.
Wewe rafiki yangu weka maji hapa wewe.
Karimu mwanangu, Karimu, Karimu, njoo baba, njoo mwanangu, njoo.
Naam baba. Naam.
Hali ndo hiyo iona, sijisikie, naumwa babako, naumwa tena, naumwa vibaya sana.
Pole baba. Pole sana.
Ha? Mdogo wako yuko wapi?
Ndugu yangu kwenda kuchota maji mara moja.
Haya, sasa mwite ami yako, mwite ami yako nije tuzungumze, kuna mambo muhimu.
Sawa.
Pole.
Yaani jana mlikuwa na shoroko nyingi humu jana humu. Sina kazi chuma huyu, bila shaka ni haina shehe huyu. Huyu haina shehe huyu, muda mimi nitafutia mashaka huyu. Yaani haina shehe sana kusudia nini? Hiki mchoyo hiki, wallahi lazima haina shehe na choyo. Wewe juzi hapa kasa nizulumu shamba yangu. Leo shoroko zangu zote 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 humu. Yaani mlikuwa na mashoroko shungu nzima, shungu nzima humu. Kashachuma yote. Huyu mimi lazima muoneshe huyu. Wallahi lazima nitamuonesha huyu. Una nini saizi bwana? Huku naibiwa na wapiga piga simu.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sasa ba mdogo, huku hali nyumbani sio mzuri. Kwa hiyo baba kaniambia kwamba nikupigie simu nikueleze kwamba hali yake haiko vizuri, anaumwa.
Kaka anaumwa?
Ah, siwezi kujua kwa sababu kaumwa ghafla tu.
Poa basi nakuja. Niko shamba lakini nakuja huko nyumbani sasa hivi.
Sawa, ba mdogo, jitahidi lakini.
Wewe mke wangu we. Njoo.
Vipi mume wangu, mbona uko hapo? Wakati niko naenda shamba.
Shamba nimeenda na nimefika. Lakini kuna tatizo limejitokeza.
Tatizo gani?
Nimepigiwa simu kama kakangu anaumwa na ule mwanawe.
Mwana yupo alikupigia simu?
Ule mwana wa kiume mkubwa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
La kufanya mimi sasa hivi naondoka na najiandaa nenda zangu mjini. Na wewe kama inawezekana midai ujiandae. Mimi naondoka.
Sawa.
Pita. Ah, ba mdogo. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Shikamoo.
Karibu kae.
Yaani ile simu imenishtua. Yaani niko kwa shamba. Kaka. Shikamoo.
Marhaba.
Na vipi hali yako?
Hali ndo hiyo. Naumwa tena, naumwa sana.
Kuumwa naumwa kweli. Na mimi mwenyewe nakuona.
Sasa mimi nimekuita makusudi kutokana na hali yangu sasa, nikukabidhi family, watoto hao uwe nao, acha yote watoto uwe nao. Jahazi likikosa nahodha hugonga mwamba, usikubali kuacha watoto wakenda ovyo. Sawa?
Asante kaka.
Unanisikia?
Nimekusikia kakaangu.
Na mali zangu zote nakukabidhi wewe, mpaka wenyewe wakiwa wametulia na akili sawasawa, na wewe utawakabidhi wao. Mashamba yangu yote unayajua, shamba langu lililoko Mtopepo unajua mipaka yote, uliangalie, uangalie vijana na nyumba zote, nyumba zangu zote tano, iko Jang'ombe, Magogoni, Tomondo, Kilima Hewa na hii nyingine iliyoko hapa Matopeni. Na hatimiliki za nyumba wanazo, watakukabidhi. Uchunge vizuri sana mpaka wenyewe wakishakuwa wako barabara utawakabidhi inshallah.
Lakini kaka, kwa nini uongee hivyo mbele ya watoto? Kuumwa sio kufa. Kuna ngapi wanaumwa na wanapona?
Pamoja na hayo, usia ni muhimu.
Baba, tambua fika mimi mtoto wa kike wa pekee. Natoka kufariki mama, sisi tunakuangalia wewe. Endapo ukisema maneno hayo, sisi unatukatisha tamaa.
Usilie mdogo wangu. Mdogo.
Nyanyue. Karibu mwanangu, sikiliza. Katafute gari huyu baba tumlete.
Wewe nenda.
Habari yako kwanza.
Alhamdulillah.
Samahani, nitaka nijue yule mgonjwa ni wa wewe ni nani yako?
Mgonjwa ni kaka yangu.
Okay. Amekuja hapa akiwa na hali kidogo si nzuri. Na sisi kama madokta tumejitahidi kumhudumia, kumpa huduma zote, lakini haikuwa riziki. Unajua kilichofanya mgonjwa sasa apoteze maisha, kwanza ni mpango ya Mungu. Muda umefika, lakini sababu hazikosekani. Kwa mgonjwa ameonekana akiwa na ni mshtuko wa moyo. Ni mshtuko wa moyo ndio tumfanya hasa kumuondoa katika ulimwengu. Kwanza mimi niwape pole, kwa sababu sisi wanadamu tunaoishi katika ulimwengu huu ama juu ya mgongo wa ardhi, kila mmoja atatangulia na kila mmoja atakufa. Kwa hili limetokea, basi ngoja tumalizie vipimo fulani fulani tu, nyinyi mumchukue mtu wenu na mkajiandae kwenye taratibu za mazishi. Sawa?
Sawa dokta.
Vipi baba mdogo?
Uje dokta, baada ya kulika ndani humo ameniambia hivi kama
Vipi?
Safi dokta.
Vipi, ushafanya utaratibu wa gari?
Yeah.
Hawa ni kina nani?
Huyu
Ah, ni watoto wa mgonjwa eh? Sawa. Ulishawaambia nini tatizo la baba yao? Baba yenu alikuwa anaumwa, anasumbuliwa na moyo. Alikuwa anasumbuliwa na moyo, na sisi kama madokta tumejitahidi kadri ya uwezo wetu ili kuweza kumtibia, lakini
Lakini nini dokta?
Haikuwa, amefariki kwa kifupi.
Mwanangu, sasa tusamili na msiba. Na msiba ushapita huu, Kaka yetu kashakwenda, kashapumzika mbele ya Mungu, na sisi tutafuatilia. Tukaeni tuangaleni ya mbele sasa hivi, tupange nini tutafanya. Msilie wanangu.
Sawa baba mdogo, sisi tumekuelewa, lakini kwa sasa tunahitaji faraja sana kutoka kwako, kwa sababu ni punde tu tumemkosa mama yetu mzazi, na leo ndo tumemkosa tena baba yetu mzazi. Na mara zote Waswahili husema kwamba mti mkavu ukianguka ndege huyumba. Mdogo, kufariki kwa baba yetu saizi sisi tupo matatizoni, lakini hata hivyo tutahitaji faraja kubwa sana kutoka kwako ili kuondokana na msongo wa mawazo.
Wanangu, mimi namtoa shaka. Mimi baba yenu kabla hajafa aliniambia kila kitu, nikaenda wanae vizuri, nimefahamu eh? Sasa kwa hiyo nini, kaeni, tutasaidiana kimawazo mpaka mshikua.
Na wewe ndo mzazi wetu kwa sasa, hakuna mwingine ambaye tunamtegemea zaidi yako. Kwa tunachohitaji ni faraja tu baba. Taomba tu kwamba tuendelee kukaa kwa pamoja, sio sababu tena turudi kijijini.
Sisi kijijini hatuwezi tukarudi, itabidi mimi nikae na nyinyi hapa hapa sasa hivi.
Wewe unashindwa hivi kuangalia gari mbele? Wewe unakwenda vipi wewe? Eh? Hayo mawazo yako malizia nayo nyumbani huko, sio barabarani bwana. Wewe unatutafutia ajali za makusudi. Wewe vipi kijana? Eh? Bwana sikia nikwambie wewe. Kuwa makini barabarani bwana. Msitaki kututafutia kesi hizi za makusudi bwana. Wewe namna gani bwana?
Karim. Karim. Mambo vipi?
Poa.
Ishu unasemaje?
Fresh.
Karim, mbona tangia kutokee kifo cha marehemu baba yako mpaka leo hatukuoni kuhudhuria chuoni? Na mitihani inapita, unakosa kufanya mitihani. Tatizo ni nini Karim?
Hata nikakuelezea historia ya maisha yangu kama huwezi kunisaidia kwa chochote, kwa sababu wewe ni kijana kama mimi tu.
Hapana Karim.
Kifupi nikwambie, fanya maisha yako.
Hivi mke wangu, maisha ya hapa mjini na kule kijijini unaionaje?
Abe mume wangu. Mimi naona maisha ya hapa kwa kusema ukweli ni mazuri, tofauti hata na kijijini kwetu ukotoka.
Hapa sasa hivi ni mazuri hasa. Sasa mimi nina wazo
Wazo gani hilo tena mume wangu?
kuhusu vijana wetu humu ndani.
Wamefanyaje?
Hawa vijana kila kikaa sasa ndio wanakuwa. Unanifahamu? Sasa kabla hawajatia akili zote timamu, mimi naomba humu ndani niwafukuze.
Kusema ukweli mume wangu, kuhusu hilo mimi wala sikuungi mkono. Hivi mume wangu, unafikiri kwamba hilo wazo lipo sawa kweli?
Kwangu mimi liko sawa.
Mimi kwa kweli mgomvi wa ndugu wala siwezi kuingilia. Nakuachia tu wewe mwenyewe.
Mke wangu sijali. Yaani mimi nakupa mwezi huu mmoja. Tunauza mashamba, tunajenga nyumba hii, tunatia bati, tunatengeneza kila kitu.
Kwa kweli mimi sina mawazo ya kuchangia kuhusu hilo. Mimi nitakuachia tu wewe mwenyewe.
Hadi uniachie mwenyewe. Kwa hiyo mimi wangu naweza kupumzika ndani. Umenisikia?
Sawa, hamna shida. Nyumba gani? Mpaka mtu leo hii aanze kuwafukuza watoto. Huu mtihani.
Wapi tena?
Nimekufuata wewe kaka.
Sasa mdogo wangu kama umenifuata mimi, si ungenisubiri tu kule nyumbani mimi ningekuja?
Kaka, sasa sikiza nikwambie. Ba mdogo anataka kutugeuka.
Tugeuka? Una maana gani?
Ba mdogo nimemsikia kwa masikio yangu na nimemuona kwa macho yangu. Ba mdogo anataka kutufukuza pale nyumbani. Na isitoshe wamesema hawawezi tena kurudia kijijini. Wanataka waishi pale na mali zote wazichukue, afu si watutoe pale.
Sasa mdogo wangu unachozungumza unamaanisha?
Ndiyo namaanisha, mimi sio mtoto mdogo.
Lakini ba mdogo kwa nini anataka kusahau fadhila kwa ziki ya mara moja? Hapana. Hebu twende. Nisikilize kwanza. Hicho unachokisema unakimaanisha, unasema kweli?
Ndiyo kaka, ameongea ba mdogo.
Tusije tukafika huko ikaja kawa ni gumzo.
Ndiyo kaka, ameongea kweli.
Okay, twende.
Kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo, lakini linaweza likawa tatizo. Ba mdogo, hivi unachokizungumza katika akili yako mimi nimekisikia kabisa. Na ni kwa nini unataka kupoteza furaha yetu ba mdogo?
Kitu gani umekisikia?
Okay. Mdogo, kwa nini una dhamira ya kutufukuza katika nyumba yetu? Unasahau kama hii ni mali yetu. Hii ni haki yetu ambayo ameiacha marehemu baba yetu. Leo unadhamiria kabisa katika nafsi yako kwamba hawa watoto mimi siwataki katika nyumba.
Nani kasema pumbavu huo?
Ba mdogo, hicho kitu ulikiongea kweli, nimekusikia kwa masikio yangu.
Nadhani umesikia kauli ya mdogo wangu.
Mimi nitawezaje kumfukuza kwenye familia, kwenye nyumba yenu?
Unachokizungumza katika akili yako au katika mdomo wako au katika moyo wako ni sawa kwa upande wako, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Kamwe ba mdogo, haki ya mtu haiwezi kulika kabisa, na hii ni haki yetu. Kama ni haki yetu, daima tutabaki kuwa nayo sisi wenyewe. Jamila, twende ndani.
Haya mwanangu, karibu. Hapa mwenda muswa mna kikao, mna kikao gani?
Samahani ba mdogo, kwanza kukosesha safari zako. Hichi kikao kilikuwa ni cha dharura tu mara moja. Na dhumuni la kikao hichi ba mdogo, sisi tumekaliana na mdogo wangu hapo nakuja kueleza kile kitu ambacho kipo katika nafsi yetu. Mtakaji wa haki yetu.
Haki.
Sasa ba mdogo, leo la kujiuliza.
Hivi humu ndani hamuli? Hamulali? Hamuvai vizuri? Mnataka haki ya nini?
Sikiliza ba mdogo, kula, kuvaa si vigenzo kabisa katika familia. Mimi nilichukua simu yangu kwa mkono wangu wakati baba aliniamuru akaniambia kwamba mpigie baba yako mdogo simu umwambie aje, kutokana na hali yake ilikuwa si mzuri. Mwisho wa siku mimi nikakupigia simu na nikakueleza kwamba baba mdogo, kwamba baba huku anaumwa, na ukaja. Mwisho wa siku baba akakukabidhi sisi wanawe uweze kututunza kama unavyotunza mboni yako ya jicho, na akakukabidhi mali akakwambia hizo atakapofikia tamati basi uweze kuwakabidhi, lakini si kamwe hicho kitu hujawahi kutufanyia ba mdogo. Ni kinyume na vile ambavyo alitaka marehemu baba. Ba mdogo, dhumuni la mzazi ni kumwandalia mtoto maisha yake ya baadaye, lakini sio kutukandamiza. Kwa nini unatufanyia hivi ba mdogo?
Hivi mmepata mwalimu gani ambaye amemfundisha malaki jeuri kama haya? Mmenisahau mimi kama ndiye baba yenu?
Ba mdogo, hakuna mwalimu ambaye ametufundisha isipokuwa ni maamuzi yetu tu.
Hivyo anapozungumza mdogo wangu ni ukweli kabisa, lakini endelee tena kudakisa hapo hapo ambapo amezungumza. Kiukweli sisi tunataka haki yetu, hakuna chengine ba mdogo, tumechoka.
Baba yenu kabla hajafa kaniita kwenye chumba hospitali, kanikabidhi mimi hizi mali. Sasa mimi ninamshangaa, mnakuja hapa mnasema nimekabidhi mali zenu. Mna mali umepata wapi?
Ba mdogo, usitufanye sisi ni watoto ukatupeleka vile ambavyo nataka. Sikiliza baba, hii ni haki yetu na kamwe haki yetu haiwezi kulika. Sisi tunachokitaka sasa ni haki yetu. Baba hawezi kukuandikia wewe mali mdogo wake ile hali anajua kwamba yeye ana watoto wake. Kwa hawa wawili kama macho katika familia. Alafu atoke tu baba from nowhere anasema kwamba nikukabidhi wewe mali. Hicho kitu hakiwezekani.
Nyamaza. Hapa mkitaka mtaishi, mkitaka mtaondoka. Shenzi wako.
Samahani kwa kukusimamisha. Mambo vipi?
Poa.
Unajua kuna vitu nahitaji nikwambie. Sijui utakuwa na muda kidogo kunisikiliza.
Wewe si uongee.
Unajua nikikutazama kimuonekano wako wewe ni bonge la piskali. Na katika mtaa wetu hapa hakuna yeyote anaweza kukufikia wewe. Umeona? Kwa hiyo yani mimi nimefikiria afu kitazama mazingira ile, mimi hapa ndo ile utawala kila kitu au sio? Kamanda nini jemedali, ukitazama mimi ndo uni sela. Umeona papa mshundu ndo kibobi tetwale mtwale au sio? Ile fresh. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji ikiwezekana nipate nafasi ya kuwa na wewe mchumba wangu, unasemaje?
Umemaliza? Nisikilize nikwambie. Licha ya kuwa nina shida, ila sitoweza kusubutu nafsi yangu kwa kitu kidogo tu. Sitaki.
Sasa utaki vipi? Si ukubali kuwa na mimi?
Sasa kwa nini unanilazimisha? Si nishakwambia sikutaki au?
Au unajisaulisha au vipi?